Serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali yakiendeleza kueneza vita dhidi ya uraibu wa madawa ya kulevya kote nchini. Zaidi ya vijana na wazee 56 kutoka eneo la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, wamenufaika na marekebisho kamili ya kuweza kujikwamua kutoka kwa matumizi ya dawa za kulevya, hapa wakipata mafunzo mbalimbali ya kiufundi na pia ukulima angalau kujiendeleza kimaisha.
Na wale hata kama ni weusi sasa wameanza kushine weusi ile ya health. Kwa hivyo nilisema jana nitapitia hapa, nilikuwa nataka kuwaona vile mumeendelea na nione kama mnafanya ile kazi. Hata nimesema tu saa hii nimeenda kwa shamba yenu, nimeona screen printing, mnaendelea vizuri, na nikiangalia afya yenu, kwa sababu ya kwanza ilikuwa afya yenu, na nikiangalia afya mumefanyiwa vizuri, na tukiwa na our brother here from this area amefanya, my son you are doing well. Ukiona nikifika naye amefika, ni mtu amejitolea mhanga ndiye aweze kuona hii program inaendelea.
Mkewe naibu wa rais Bi Dorcas Rigathi Gachagua akiwarai kutilia mafunzo anayopata maanani na pia kutia jitihada katika kazi zao, hapa akiweka bayana kuwa Rais William Ruto anafanya kila awezalo kutengeneza mazingira bora yatakayowarahisishia vijana kupata kazi.
Kazi iko, si niwaambia kazi iko, kazi itapatikana. Mungu hawezi kutuleta umbali huu na asitupatie kazi. President mnaona anaendelea kufanya kazi na kuonyeshana kuna hope ya vijana na kuna hope ya hii nchi yetu, kwa sababu watu wakifanya kazi tutapata economy ikibadilika, lakini kama hatutafanya tunakaa, nani atabadilisha uchumi? Sisi ndio drivers wa uchumi.
Aidha, wameshauriwa kuanzisha kazi zao za kibinafsi ili kukuza sekta ya biashara nchini, hapa akiwapatia shamba la kupanda na kukuza miche itakayofaidi mazingira na pia kuwaingizia kipato kwa ujumla ili kujiendeleza baada ya marekebisho.
Nataka nikija nakuta kila kitu iko laini, kwa sababu hiyo ndio ile kazi sasa tunataka mjue, ndio mkitoka hapa ni kazi. Lakini mkiwa mnaenda niwapatie shamba sasa imee nyasi, simtafutwa. Kwa hivyo mufanye kazi kwa bidii. Hiyo shamba nimesema pande moja tuanze mambo ya tree nursery, ndio muonyeshwe kutengeneza nurseries za miche, kwa sababu hiyo nayo ni biashara ingine mtu anaweza kwenda kufanya hata ukitoka hapa, na ni biashara ambayo iko na pesa. Alafu tutaanzana na mambo ya, nitamwambia Apostle akuje kutoka tarehe 27 mwanze kuonyeshwa mambo ya kutengeneza kabro na hizi fencing post.
Fredrick Wambua, Undugu TV.